Basi muda wote kijana akiwa bize katika kula hapo, binti alikuwa akimkodolea macho, anamtazama kana kwamba ni mtu anayemjua, na moyo wake unamwambia kama mbona ndio yeye. Sasa anasita kumsisitiza kumwambia kwamba wewe unafanana na fulani. Lakini kijana pia alikuwa na uhuru na nafasi ya kufunguka kwamba bana, samahani, najua kama mimi na wewe hatujawahi kuonana, kwa maana ya wewe hujawahi kuniona ukanijua, lakini mimi ni fulani. Sasa jamaa alikuwa na utaratibu wa kula kiini cha yai, hapendi ile nyeupe.
준규 씨도
Kumbe na wewe pia hupendi hiyo ya nje nyeupe? Basi alivyosema vile,
아니요.
mwamba akageuza, akasema hapana, mimi napenda. Ukweli ni kwamba huwa hapendi. Na tangu wakiwa watoto utaratibu wao wa kila tambi ndio chakula wanachokipenda, na kama kimewekwa, yani imewekwa na mayai, jamaa huwaga anapenda kula kiini na sio ile ya nje, ile nyeupe ya nje. Kwa hiyo sasa unaona amejiforce tu kula hiyo nyeupe ya nje, lakini huwa hapendi. Na sijui kwa nini anaficha, hataki huyu binti ajue ya kwamba basi huyu ndiye yeye mpenzi wake, waliohaso pamoja, waliotafutana miaka na miaka. Yaani kila mara amekuwa mzito kuongea. Hii kitu mimi mwenyewe inanikera. Sijui, mimi sielewi. Sijui lini atamwambia.
아, 참 이거
이건 준규 씨 거잖아.
Anamrudishia kale kadoli kake. Anamwambia sasa hiyo si nilikupa wewe?
같이 키워요.
Akamwambia hapana, waweke pamoja.
있으면
Hawatoweza kuongea au kuimba kama wakitengana.
그럼 이제 못 보는 거예요?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba sitowahi kukuona tena?
언젠간 또 만날 수 있...
Anasema pengine tutaonana siku moja.
잘 있어요.
Kwa heri.
괜찮으시면 부탁이 있는데.
Basi kama ndiyo hivyo, naomba basi nikuombe jambo moja tu.
한잔 사주세요.
Sasa hebu niambie kuhusiana na kile tulichoongea. Sasa wakati wanapiga story kule kina Lily na kina Charlie, anaingia hapo Audrey. Unajua sasa hivi Audrey kajipata kwa sababu mtoto wake amepata mwanaume mwenye pesa. Kwa hiyo anaenda kwa wale marafiki zake walikuwa wakifanya kazi baa zamani, anawapelekea mavitu, kafanya shopping nini, angalia mazawadi kama yote.
그래서
Akaanza kuwasimulia. Sasa Audrey ni muongo kinoma. Kwambia ni huko Marekani. Wewe unafanya kazi hamna kulala.
그래도
Alafu sasa Marekani nakwambia kuna maduka makubwa, manguo mazuri.
연다고? 뭐야?
그게요 개천에서.
Yaani sisi tunakufurahia sana mpaka hata tunakuonea wivu.
근데 어떻게?
Sasa mambo yako basi mazuri.
아우, 정신 없죠.
Yuko wapi mwanao? Anasema yuko busy huko anashuti matangazo ya biashara.
에다가
Yaani naambiwa anashuti matangazo ya TV, magazeti.
많고요.
Yuko busy siku hizi na vipindi vya televisheni.
아, 그럼 돈도 엄청 많이 긁어.
Atakuwa anapata pesa nyingi bila shaka.
조금 시작이지.
Kidogo tu. Na tena huu ndio kwanza ndio mwanzo.
우리 준영이만 안 됐네.
Lakini namhurumia jamani Junior wake.
그 결혼할 애가 준영이 친구라.
Kwa hiyo itakuwaje saa aende akaolewe na rafiki wa Junior jamani? Msije mkasema tena hivyo mbele ya Haena. Msije mkathubutu na waambia.
건너간 일이고 다시 엎을 수도 없.
Hakuna haja ya mtoto wangu kulia kila siku kama alivyokuwa akilia zamani. Sasa amekuwa mkali mpaka anajishtukia. Jamani, jamani, kuna zawadi nimewaletea hapa. Nimewaletea zawadi nzuri nzuri.
얘들아 이거 네 거야.
Haya, kule basi upande wa pili. Mzee wetu anakuja, babake Junior yo.
잠깐 좀 인사하세요.
Huyu ni Audrey.
있던 오드리 언니예요.
Alikuwaga anafanya kazi Savoy Club.
아버지.
Huyu ni baba yake Junior. Kumbe wewe ndo Audrey. Mzee pale akasalimiana vizuri. Pia na mikono pale.
들었습니다.
Nimesikia mambo mengi sana kuhusiana na wewe.
최전일
Mimi naitwa Choi Junior.
이미숙이라고 합니다.
Basi naye akajitambulisha.
고시다. 아유 참. 아유 참 고시네.
웬만하면 그만 진정하시죠.
Haya, wakati wanaendelea kupiga story pale, mama sasa hayuko tena comfortable kuwepo hapo. Haya, tunaendelea na kisa cha kijana wetu. Baada ya kila kitu tumemshuhudia, yule binti alimwambia kuna jambo naomba nikuombe. Kumbe alimuomba aongozane naye mahala fulani.
거의 다 왔어요.
Akamwambia tumekaribia, twende tu.
여긴 아무도
Na kupeleka sehemu ambapo ni sehemu yangu ya maficho, hakuna mtu yeyote anayefahamu hiyo sehemu.
씨가 처음이에요.
Wewe ndio mtu wa kwanza ambaye nimewahi kumleta hapa.
대한 사람.
Sasa unajua sisi ni watu wazima. Msichana anapokuchukua wewe, huyo msichana na boyfriend wake, tena tajiri na ambaye basi ni mtu mashuhuri, alafu anakuchukua wewe anakuambia twende geto, kuna geto langu la siri mahala fulani, hakuna mtu yeyote ambaye nimewahi kumleta, wewe ndo mtu wa kwanza. Jamani, wewe hujajiongeza tu.
Au mnaniambiaje? Mnaniambiaje nyewe wengine jamani? Mnanielewa lakini eh? Sisi watu wazima tumeshaelewa. Binti kakupeleka sehemu anakuambia kuna sehemu yangu. Hakuna mtu yoyote anayoijua. Sehemu yangu hivi chobis pa kujificha huko. Twende, wewe ndo mtu wa kwanza ambaye nakupeleka. Ukweli ni kwamba tangu binti pia arudi kutokea nchini Marekani, hii ndio siku yake ya kwanza tangu aje Korea. Hii ndio mara yake ya kwanza amekuja katika hiki kikebe. Nafikiri unakijua, ndio sehemu ambapo mara kwa mara walipokuwa hawajatengana walikuwa wanakuja sana hapa.
오늘 몇 시간이면
Binti akamwambia hebu nisikilize, nataka leo unisikilize tu. Haya, akamwambia sasa, unajua utakapoondoka
이제 누구한테
mimi sitaweza tena kupata nafasi ya kumzungumzia mtu wangu, ex wangu anaitwa Junior. Sasa mwanangu, jamaa alikuwa anajikaza ise. Moyo ulikuwa unamuuma. Yaani anafanya kupumua kwa tabu. Haya, ngoja tuone. Sasa tunarudi town. Hii ni ile kampuni yao ya bendi ya muziki walioianzisha.
가만히 있자.
Jungeo sasa hivi mambo yanaenda, wanaitwa kwenye madili mbalimbali, matangazo, madili ya kutengeneza matangazo. Binti anapewa trip za kwenda kuimba huko. Wanalipwa pesa nyingi. Unajua tena mambo ya muziki ya wasanii hao.
야, 정말이야? 야, 잘했어, 잘했어. 야, 그리고 우리 음악이 핸드폰 벨소리 1위다, 1위. 그래?
Haya, kuna kampuni moja imependa wimbo wao, inataka kuutumia katika biashara zao za matangazo.
이게 안 돼. 오늘 오후엔 스케줄 없거든요.
Jamaa akaanza kumuulizia mpenzi wake. Akaambiwa ametoka, si hata sijui hata ameelekea wapi. Kidogo akaingia mtu mmoja pale ndani.
강신이 덕분이지.
Sasa huyu wote tunamjua ndio mtu ambaye au ndo binti ambaye baba anataka aolewe na kijana
안 내놓으려고.
너도 끈짓이지.
wake, anaitwa Shinhe. Unaona sasa hatimaye tumeweza kumfanya amekuwa star.
어휴, 닭살.
철수야, 철수하자. 여기 늦게 해서 못 있겠다.
Haya, wakati wakiwa wamebaki peke yao, binti akawa anaendelea na story.
거기
Anasema nakumbuka mara ya kwanza mimi nilipokuja hapa. Binti sasa anajishauri ataanzia wapi.
꼭
Anasema siku hiyo ilikuwa kuna baridi kali sana na upepo ulikuwa unavuma sana.
마련은 제가
Mimi nikapata homa hadi ikafikia wakati bwana nikapoteza kabisa fahamu.
정신을 잃었어요.
Anamsimulia sasa.
준영이가 저를
Huyo Junior sasa ambaye nakwambia alininyanyua akanibeba juu juu, kanibeba mpaka mjini.
돼요. 저
Mie napenda sana kusoma,
무지 좋아하거든요. 책
napenda pia kujisomea vitabu.
준영이가
Ukweli ni kwamba Junior alinifanya nipende sana vitabu.
거든요.
Huo ndio ukweli.
미국에 가져갔었는데
Na ninapoviangalia vitabu namkumbuka.
이모부 댁에
Namkumbuka sana. Kijana anajikaza tu.
몰랐는데 짜증이네요.
Anasema sikujua yote hayo, lakini kumbe wewe unaongea sana eh? Kumbe wewe muongeaji.
두고서
Anasema ni kwa sababu nina hamu, natamani sana kuelewa, kwa sababu unajua utakapoondoka tu sintoweza tena kumuongelea Junior.
이제 준규 씨 가고 나 이런 얘기 못 할 텐데 빨리 다 얘기하고
Kwa hiyo basi naongea hivi kama kutoa kila kitu ndani ya moyo wangu. Da, mchizi machozi yakaanza kumlenga. Binti akaendelea.
준규 씨 간다니까
Kwa hiyo akaendelea akasema, sasa kwa sababu wewe unaondoka,
이상하게
yani ndani yangu tu kuna hali fulani najisikia kama niko mtupu kabisa. Da, wewe jamaa si uongee se. Yani jamaa limenyamaza tu. Hapa ningemzabua kofi moja hivi, kuna labda kuna mavitu yangetoka masikioni na akilini, yani angezibuka huyo.
씨 연인
Sasa hebu niambie kuhusiana na huyo girlfriend wako.
어떤 분이에요?
Hebu niambie, yukoje huyo girlfriend wako?
뵙고 싶어요.
Ningependa kukutana naye.
그래요.
Akasema ni sawa.
언젠가는 같이 만나요.
Basi tufanye hivyo siku moja. Tukutane naye. Yeah, I say. Yaani kuna namna binti ameshajiachia, kajishajilegeza, kampeleka ghetto sehemu wako tu wawili, akampa muda wake wote, akamkumbusha vitu vingi ili kama ni yeye jamaa aseme, ah, bwana hebu tusivunge bwana. Mimi ndo mpenzi wako. Yaani kila kitu kingekuwa kimeishia hivyo, wangekutana, mambo yangekuwa rahisi. Lakini jamaa yani anakuwa mzito. Ah, basi ndo hivyo. Fika jioni jamaa akamrudisha. Binti akamkubalia akamwambia basi haya sawa, asante kwa jinsi umenipa muda wako siku ya leo.
혜인 씨,
Jamaa naye haya sawa, Mungu akubariki, kwa heri na kutakia kila la heri.
준규 씨도
Akamwambia na mimi basi sana nakutakia kila laheri, natumai utakuwa na furaha wewe na huyo mpenzi wako.
그럼
Kwa heri. Da, ebane. Binti anashuka. Kijana yuko tu kimya, domo zege. Da, bwana hatari kabisa. Na siku hizi maisha yamebadilika, haendi tena kubeba matofali huko kwenye majengo ya ujenzi. Sasa hivi naye anaendesha gari. Ndio tena biashara ya muziki imeshalipa. Anamsindikiza kwa macho huku akitazama 50 50 100. Bibia naye hakujaliwa sana. Kwa hiyo kwa mbali tunachokiona ni koti tu. 50 50 100. Kijana sasa anamsindikiza kwa macho, hatimaye machozi yanamiminika tu. Roho yake inamuuma, ni kama donge fulani limemkamata hivi. Kuongea ndo inakuwa tabu. Basi akaondoka zake taratibu namna hiyo. Zingatia tafadhali, hakikisha una subscribe. Hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, hakikisha una like pamoja na kushare. Kwa wale wote ambao wamenunua YouTube channel kwangu, leo nitaandaa darasa maalum kwa ajili yenu.
불출하
Ningependa kuona mnazidi kufanikiwa. Usikate tamaa, ni muda ambao sasa na wewe ni wakati wako wa kufanikiwa. Angalia.
많이 썼어?
Vipi, umeandika nyimbo zozote? Rafiki yake sasa anamuuliza. Sema sisi sijaweza.
그래서 좀 쉬려고.
Nahitaji kidogo kupata mapumziko, likizo. Huwezi amini bwana, akarudisha mali za jamaa.
계약금하고 차키야.
Kumwambia pesa zote ulizonilipa pamoja na gari chukua. Mwambia mwanangu, bora hivi nimekupa tu, hivi ni vya kwako.
좀 오래 걸릴 것 같아.
Mwambia no, mimi naondoka na huenda labda hutaniona kwa muda kidogo.
아니지?
Wewe, sio kaniambia tena unaenda kwa kutu. Wewe vipi? Mbona sikuelewi?
안 그래도 너 요즘 안 보인다고
Haina alikuwa anakutafuta.
푹 쉬다 와.
Hebu na wewe kuwa muungwana kidogo.
오래 쉬지 마라.
Sasa binti vile vijidoli ambavyo wamevichukua kule sokoni, binti yuko busy anavitazama vile vijidoli, anatamani kama ingalikuwa kweli wamekutana yeye na mpenzi wake. Sasa akapiga gunwa.
하루 종일 어디 갔었어?
Ulikuwa wapi kutwa nzima leo?
그냥
Sema nilienda kupunga hewa safi kidogo.
잘했어.
Basi jambo jema.
내일 아침 방송 있지?
Kesho una kipindi asubuhi, unatakiwa uende kwenye interview.
우리 누나 전시회 있거든.
Na vile vile pia show ya dada yangu ni kesho.
근데 뭐가 이렇게 시끄러워?
Hizo kelele ni za nini?
그런 게 있어요.
Anasema hamna kitu. Haya, usiku mwema. Basi ndio hivyo, vikiwa pamoja ni kama vimetengenezwa maalumu, kama vile vinaongea. Kimoja kikamwambia mwenzie nakupenda. Huwezi kusikia sauti ya sinema kama unanisikiliza sasa hivi nikiwa nafanya live, lakini nataka nikwambie una uwezo wa kusikia kila kitu tena vizuri tu endapo basi nitakuwa tayari nimeshakuwekea video ikiwa tayari imekusharekodiwa. Sasa kijana baada ya kutoka pale, kumbe alielekea moja kwa moja hadi katika ile sehemu, ile eneo ambalo ndiko alikokuwa yeye na mwenzie muda mfupi tu ulioisha. Wakati huu basi, mtazamaji, nataka nikwambie ikiwa utahitaji kuwasiliana nami kwa habari ya YouTube channel, hebu andika unakili namba hizi ili uweze kuwasiliana nami moja kwa moja. Ni 0754270937 kama unanipigia kwa namba ya kawaida, na kama uko nje ya nchi basi utaweza kuwasiliana nami kwa 0658270937. Hizo ni namba ambazo utaweza kuwasiliana nami moja kwa moja popote pale ulipo, wasiliana na mimi kwa njia hiyo. Itakurahisishia sana. Lakini basi kijana wetu pia kama ndio hivyo, unaweza kuona kila mara anapokaa inakuwa anakumbuka mambo ambayo basi yeye pamoja na Haena waliwahi kuyapitia. Ukienda sasa hivi kwenye YouTube utaona nimeshakuwekea episode ya 30. Nenda kaitazame pia episode ya 30, au kama pia una enjoy kutazama live hapa, sio mbaya. Nikiendelea kusimulia, maana yake hiki unachosikia sasa hivi hiki sio kwamba kimerekodiwa, hapo unanisikia live, yani kama ambavyo unasikiaga na tafsiri, basi hivi ndivyo ambavyo mimi nafanya. Kwa hiyo kama unapenda sinema zangu, Unatakiwa kujua hiki ni kipaji ambacho kiko natural kabisa, hatulazimishi.
근데
Ingawa sijui niende wapi. Binti hasikii, lakini kijana anajihisi kama anasema naye na anarekodi kwenye kile kijitepu chake cha kanda kile. Haya basi, machozi yake yanamlenga muda wote. Basi huku mpenzi wake alikuwa anakula maisha tu, mara apelekwe makumbusho, mara apelekwe wapi, yani anakula maisha tu. Leo unaambiwa kanunuliwa maua mazuri nini, na mshikaji kashaichapa mpaka kaichapa tena.
우리 왔어?
Haya, kama ndio hivyo, unaweza kuona huyu ni Suji. Kumbuka Suji ni dada yake na Gunwa, au ndio wifi sasa wa Hodre, I mean wa binti yetu Haena. Kidogo mshua akaja pale. Sasa angalia.
혜인 씨, 오랜만이네요.
Haena, hatujaonana muda mrefu. Huyu ni Kigagula yule pembeni anaitwa Hwajang.
처음 뵙다.
Hwajung. Haena huyu hapa akasema, na mimi nafurahi kukutana na wewe.
아씨가 그 대단한
Kwa hiyo wewe ndio huyo binti maarufu Haena.
그 원하는 건 다 얻었을 텐데
Haya, umeshapata ulichohitaji.
놔주지.
Kwa nini sasa usimwache mwanangu ukaondoka?
더 이상 나올 게 없어.
Hatuna kitu kingine cha kukusaidia.
다가
Huyu mjinga ameuza share za kampuni kaenda kukusaidia wewe.
제발.
Mpaka sasa hivi tunakaribia kufilisika. Baba, acha kusema hivyo.
이미 따로 정해놓은 약.
Na anatakiwa ujue we binti kwamba huyu mtoto wangu tayari ana mchumba, tumemchagulia mchumba wa kuoa.
가자.
Hebu tuondoke hapa. Sasa nampeleka mkuku mkuku. Unajua mkuku mkuku wewe, so mbata mbata. Sema ai, samahani na kuvuta kwa nguvu. Sema lakini waje, huna haja ya kuniomba radhi. Hebu achana na ule mzee. Anaongea vitu vya ajabu tu. Binti akasema hapana.
뻔뻔하게 제가
Hata mimi mwenyewe kumbe sikujifikiria kabisa na kujiongeza.
오늘 당장이라도
Mimi nitaondoka tu kwenye ile hoteli muda si mrefu. Mpaka ena. Unamaanisha nini?
힘들어하면서까지
Nasema, yani huna haja ya kufanya zaidi ya ulivyofanya.
왜 아버님한테
Kwanza kwa nini nasikia vitu kama hivi?
그런 말 무시해.
Hebu achana na mzee.
난 믿어.
아버님
Wewe nisikilize mimi. Ah, kumbe basi baba yako yuko sahihi kabisa. Kitu pekee ambacho naweza kufanya kukusaidia wewe ni kuachana na wewe.
그렇게 해, 너.
Hivyo unawezaje kuniambia hivyo?
그래서
Kweli unaweza kuachana na mimi?
그래야 된다면요.
Hey, binti huwezi amini akakaza bwana. Kijana alibaki amesimama pale, angalia. Ni kama yuko kwenye vyoo vya wanaume. Hajui afanyeje.
미쳤어?
Wewe umechanganyikiwa?
빼자고?
Unataka tuondoke hapa hotelini?
어떻게 때문에
Kwa hiyo tukae hapa ili iweje? Gunwa kumbe ana madeni kwa sababu yetu sisi mama, eh?
아, 웃기나.
Hebu acha ujinga wewe.
그 집 재산이 얼만데.
Hivyo unajua familia yake ni tajiri kiasi gani? Hivi auntie, wewe unaweza ukanunua nyumba, lakini unaweza kweli kununua nyumba kama hii kubwa kama hii?
네가 가수로 떠봐. 안 그래?
Unafikiri kwamba utaweza kumlipa? Huyu mama anajua kabisa wakiondoka hapo wanarudi kwenye umaskini kama zamani. Sasa ameingia humu ndani, ni kama anamuona Junior. Lakini anagundua hapa pia jamaa hayupo. Humu ndani kuna studio ambapo binti pia huwa ana uwezo wa kufanya vitu vyake pale. Sasa binti akaamua kupiga hatua. Mara ya mwisho tulimuona Junior akienda kwenye kile kijumba baada ya kuachana na binti na kurudisha funguo za gari. Binti akaamua furaha yake bado ni mwanaume wake. Yaani sijui kama hivi vitu kweli vinawezekanika kiuhalisia kabisa, sababu tangu aachane na jamaa au basi tangu wametengana, binti alivyoenda Marekani na mchizi, licha ya kumtafuta kwa juhudi zote, miaka imepita ni mingi sana. Hata tuanzie tu baada ya kusikia kwamba huyu Junior alifariki, sasa hivi imeshapita zaidi ya miaka kama 5 hivi. Lakini binti anapokaa, yani bado moyo wake upo kwa yule kijana tu. Yani bado tu. Leo aliamua kuchukua hatua baada ya yale mambo yote kutokea, akarudi tena kwenye kile kijijumba kile. Moyo wake kuna muda kama unamwambia labda akienda anaweza akamkuta kule mpenzi wake. Lakini ni sehemu ambayo imebeba kumbukumbu nzuri. Kumbuka yeye ndo alimleta huko akamwambia hii ni sehemu yangu ya siri. Cheki, leo kamkuta. Kama ni sehemu ya siri na huyu ndo mtu wa kwanza kupelekwa, amekuja kufanya nini?
Jamaa akajishtukia. Maana yake ni kama amefumwa. Unajua binti kaja bila taarifa.
혜인 씨,
Aina.
여기
Akasema nini?
어떻게?
Unafanya nini hapa?
떠나기 전에
Akasema nilipita tu. Hebu subiri kidogo we kaka. Da, bwana ye, binti anataka yani aambiwe bwana wewe ndo wewe. Afu ujue binti huyu anaitaka sana, afu anaitaka sio ya yule kule, anaitaka ya huyu. Angalia anavyomwangalia.
이렇게
Kila saa anataka kumuuliza kwani wewe ni jamaa anamkatisha. Anafurahi sana kukutana na wewe tena kwa mara nyingine.
자식한테
I say treni na itaniacha, ngoja niwahi kidogo. Da, I say binti akaachwa anapiga moyo konde. Se, bana, hatari sana. Huyo akawa anasepa na gitaa lake. Binti mpaka miguu ikawa inapoteza nguvu. Anaona hapana. Anaanzia wapi? Akashindwa kuvumilia. Akachungulia. Jamaa yule anasepa. Anamsindikiza kwa macho, haamini. Lakini mtazamaji, alipokuwa katika kioo, kumbuka siku moja jamaa alikuwa amekaa kwenye kioo zamani zile, aliandika kwa ishara na lugha ya kiziwi au lugha ya wenzetu. Ehe, vitone tone.
너한테 하고 싶은 말 있는데
Siku ile alimwambia nataka nikuambie jambo, lakini nimeliandika hapa katika kioo. Sasa hilo jambo binti kipindi kile si alikuwa haoni. Leo kaja kwenye kioo ndio anaona kumbe kweli jamaa aliandika kitu kwenye kioo, na pale penye kioo pameandikwa I love you. Mwamba akasimama. Sasa kama wewe sio Junior, mbona umesimama? Binti anaendelea kuita. Kaita tena Junior. Junior. Yaani kama roho yake inamwambia ni yeye. Anaita, anamlilia, anaita. Kijana sasa naye uchungu ukawa, bana, usipolia hapo mtazamaji, basi wewe kweli una roho ngumu. Cheki jamaa naye roho imemkamata, moyo wake unauma, machozi yanamtoka. Binti ndo anamkimbilia namna hiyo. Mambo yameshakuwa mengi. Sasa mambo ya kuvumilia sasa sijui ataweza. Kijana machozi yanamtoka, katia gitaa lake chini. Machozi yakiwa yanamtoka akashindwa kuvumilia. Je, leo pia atamkataa au atakubali kuwa ni yeye? Binti alimkimbilia mpaka anamfikia. Kufika pale akamtazama akiwa analia sana. Sasa alinyamaza kimya, hajasema chochote. Binti akamsogelea. Atafanya nini? Kitu cha kwanza atafanya, amethibitisha. Sasa amethibitisha. Hii mikono haisahau. Miaka yote alikuwa anafanya hivi. Maana yake mikono yake inaweza kukumbuka hata kama macho yake alikuwa hayaoni. Sasa amemjua ni yeye. Uchungu ukamkamata sana. Inaitwa Dear Love. Zingatia, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Nataka nikwambie lazima burudani iendelee, lazima tuendelee kuenjoy, lazima tuendelee kufaidi mambo mazuri kama haya. Na ikiwa utanunua YouTube channel kwangu, nataka nikwambie hata movie zangu ni nzuri sana. Nikikupa ujue na wewe pia utafanikiwa kama navyofanikiwa mimi. Wewe tenga muda wako, wasiliana na mimi kwa namba ambazo nimezitaja mara kwa mara, 0658270937 kwenye WhatsApp, na wasiliana na mimi niambie unahitaji channel na kila kitu kitakuwa safi kuanzia hapo. Nitakupatia channel nzuri ambayo ni channel itakayokuwa imekuwa registered. Nataka nikwambie nikishasajili channel kwa jina lako haiwezi kubadilishwa tena jina. Kwa hiyo zingatia sana, kuna watu wengine wanakuwa kidogo hawalielewi hilo. Tukishaweka channel jina lako, tukaweka channel picha zako, basi hiyo channel inakuwa ni yako, inakuwa registered kabisa kwa jina lako. Na vile vile pia itakusaidia kama tumekupa business account, kwa sababu utaanza kupata kipato kwa haraka sana, utaanza kutengeneza fedha kwa haraka sana. Na pia nimeruhusu watu kutumia movie zangu, especially wale wateja tu ambao watakuja kuzinunua kwangu. Sijasema jichukulie tu, no. Ukifanya hivyo Maana yake nikizikuta basi mimi mwenyewe nitaziondoa, lakini kama basi tutazungumza na kukubaliana, nataka nikuambie kila kitu kitakaa vizuri kabisa na hakuna kitakachoharibika. Hii clip nimekupendelea, nimekupa video ya dakika 27. Kwa hiyo basi nataka nikukaribishe tukutane katika mwendelezo episode inayofuata, ili mimi na wewe tuweze kuenjoy kufuatilia mwendelezo wa episode hii. Nataka nikwambie mambo yatakuwa mazuri sana. Na kama wamekutana, nini ambacho kinafuata? Je, watamface sasa rafiki yule mwamba kumueleza kuhusiana na kila kitu kwamba bwana, mimi nataka nikwambie huyu ndio demu wangu, sema wewe ulikuja naye. Yani itakuwaje? Yani mimi na wewe tunataka sana kujua mwendelezo wa kila kitu. Sina shaka hata wewe mwenyewe pia unatamani sana.